Tarehe 14 mwezi kama huu wa pili, kuna sikukuu ya wale wasiokuwa Waislamu, sikukuu ya kipuuzi, sikukuu ya wazinifu, sikukuu ya wale wachafu. Hii Valentine ni jina la askofu ambaye alikuwa akiitwa Mtakatifu Valentine, askofu katika dhehebu la Waroma Muitalia, ambaye askofu huyu alikuwa akihisabiwa ya kuwa ni mchungaji wa maswala ya mapenzi duniani, ni mtu aliyehifadhi masala ya mapenzi, ni mtu aliyewapa haki zao wapendanao duniani katika karne ya tatu AD miladia. Na maana ya Valentine ni jina lake, lakini maana ya jina lake wamesema wanawachuoni wa Kiislamu ina maana ya mtu mwenye nguvu au mtu mwenye siha njema. Ndio maana ya Valentine, ni jina la mtu, lakini maana ya jina hilo ni mtu mwenye nguvu au mtu mwenye siha njema. Mfalme wa Waroma karne ya tatu AD alipoingia vita na maadui zake, akaona wanaume wengi hawako tayari kushiriki katika vita hivyo vya kutetea nchi yao ya Roma. Akachunguza, kwa nini hawataki kuniitikia mimi kiongozi wao? Kwa nini hawataki kupambana kwa ajili ya taifa lao? Amegundua wanaume wote waliooa hawako tayari kupigana vita kwa sababu ya kuhofia familia zao na watoto wao. Hapo ndipo alipogundua ya kuwa hawa wanandoa wanamwekea usiku. Ndoa ni tatizo katika zama zake. Akapiga marufuku, kuanzia leo hakuna ndoa, hakuna ruhusa mwanaume kuoa au mwanamke kuolewa. Wanaume wakaanza kupata tabu, wanahitaji wengi wao, kwa sababu walikuwa wanajiona ni wacha Mungu upande wa dini yao, wanahitaji kuoa. Ndipo mchungaji na askofu Valentine.